Naitwa Msanii Chipukizi. Mimi maisha nimepitia nachunga ng'ombe. Maisha yetu basi yetu si ni hustler. Baba yangu anafanya kazi watchman. Mwanaume ni kupiga hustler. Mungu amenipa talenta na ng'ang'ana usanii. Wengine wanasema mimi ni chizi. Mimi nashukuru Mungu, meneja yangu Shadow Boy. Ndio, Mungu amkijalia. Watu wanasema huyu jamaa anakula pesa yangu, lakini kijana ako mzuri. Mimi sisi ni wasanii, sisi wasanii tunaelewana. Maisha yetu maisha ni ngumu huku nje. Usiibe, tafuta kazi hata kuchunga ng'ombe. Maisha ni ngumu
Sasa msanii, nataka utuelezea kwamba ulizaliwa mwaka gani na ulizaliwa wapi?
Mimi nilizaliwa 1996, mimi nilizaliwa Kapsaret huku. Nimelelewa huku, nimesomea huku shule primary.
Primary. Ulisoma shule gani huko?
Kapkenduya Primary School, ile shule ya Maruge.
Langas.
Langas huko. Sio Langas, Kapkenduya Kasarani huko.
Oh, Kasarani.
Eh.
So after hapo familia yenu
Familia
mko wangapi?
Familia yetu sisi wote tuko 7, kwa saba.
Seven.
Eh.
Haya.
Eh.
Kando na familia yenu kuwa wasaba.
Eh.
Uko na wazazi wote?
Eh, niko na wazazi wote. Niko na mama, niko na baba. Yote abati niko na wazazi wote
Wazazi wote?
Wazazi wote wako.
Mama anafanya kazi gani?
Mama ni mgonjwa, mama akili imeenda, akili mwenda simu, lakini tunaombea Mungu majaliwa, Mungu amsaidie, atapona tu. Atapona.
Na baba?
Baba anafanya watchman. Eh.
Sasa wewe msanii, tuambie story yako ya maisha. Yaani wewe ulitokea wapi na wewe ilifikia wapi pale ambapo ulianza ukaanza kusikia ni kama unaweza kufanya kitu?
Sasa pale imefika, najua before mimi sikujua mimi ni msanii. Talent yangu ilikuwa imejificha. Najua wakati Mungu aliambia ndio wakati yako ilikuwa wakati ya siasa. Mimi najikuta tu naimba tu wimbo tu, najua kuita wengine kwa sababu mimi ni chizi, mimi navuta bangi. Basi nikaanza kuendelea nyota yangu, nikaendelea nyota yangu, nyota yangu ikang'aa.
Ulianza kuimbia wapi?
Nilianza kuimbia huko, nilianza kuimbia huko 2018. Nilianza ku talent yangu 2018.
2018.
Eh.
Ulianza kuimbia Langas tu ama ilikuwa wapi?
Ilikuwa hapa, ilikuwa Langas. Nikaimba imba, nikaimba kwa koti moja. Mabodi kutoka alisukuma akasema huyu msanii, huyu sio msanii hajarekodi ngoma. Ni kijana mwingine chizi. Yeah. Lakini but majaliwa, mimi namshukuru Mungu, I thank God.
So msanii chipukizi. There's something yenye ambayo hujatueleza. Wewe kabla uanze muziki ulikuwa unafanya nini?
Kabla alikuwa ameanza muziki, nilikuwa naenda kuchunga ng'ombe huko Siwa, Mosoriot huko kwa tajiri mwingine askari, huyo mwanajeshi anaitwa Kimaru. Huyo jamaa alinipokea kama ni ndugu yangu, alilia mpaka manguo. Mimi nafikiria huyu jamaa ni Mungu amsaidie, hata Mungu amsaidie akaongezewa cheo. Ni kijana mzuri, but wewe ni mkale, mimi namshukuru Mungu. Nilifanya kazi.
Ulifanya kwa muda gani huko?
Nilifanya 2016 yote, 2016 ikaisha 2017 around nikakuja Siwa.
Ukakuja Ziwa. Sasa Ziwa ulienda kazi tena ama ulienda?
Siwa nilienda kazi ya kuchunga ng'ombe. Baba yangu akuja kutoa siku, unajua ilikuwa wakati ilikuwa election. Akanitoa kazi, huyo mama alikuwa mzuri. Inakuwa shamba kubwa ya kuchunga ng'ombe na sana.
Naona uko na alama hapa hivi. Alama hapa hivi, ni nini imefanyika hapo hivi?
Sasa ni ile mdomo, nasikia mdomo, nasikia imefura tu. Lakini by the way itashindwa kwa chini Yesu. Imefura tu itashinda tu, itashinda, kila kitu kiko sawa. Hakuna kitu itashinda Mungu by the way. Na kila kitu you work hard. Atange work hard. Kila kitu itakuwa sawa. Na hii kitu ni ugonjwa kidogo. Na itaisha kwa hata before kesho itakuwa mzuri.
Sasa msanii, for now wewe unafanya kazi gani for now?
For now mimi nachunga ng'ombe. Mwanaume ni kwaso, kazi ni kazi.
Sasa tangu uanze kuwa msanii, sinasikia saizi wewe ni msanii. Tangu uanze kuwa msanii umefaidika aje kwa hiyo usanii?
Aha, kwa nimesaidika msanii naimbanga huko town, huko mtaani. Morio watu wanasikia ngoma yangu.
Watu wanaanza kutoboka, acha tulie msanii kachai. Wengine wanarombana, najua si wote wanakupenda by the way. Watu wanasema huyu kijana akili imeenda. Mimi najua mimi kichwa ni mimi sio chizi.
Sababu watu wengi wamekuwa wakisema labda wewe akili yako sio mzuri, labda huna talanta. So wewe unafanya nini specific?
Mimi nafanya kila mwanaume ni kwaso. Najua kama ukiwa msanii sponsor ni ngumu kupata. Just sponsor ni kujituma. Naona kujituma ndio sponsor asikie, ndio asikie huyu kijana. Huyu God Mungu apitie kwa sponsor ashangae huyu jamaa anajitu. Hakuna mtu akupika support.
Alafu kuna madai ya kwamba ulikuwa unachangiwa uwekewe meno. Tuambie hiyo story ya kuwekewa meno ilifikia wapi?
Sasa hiyo story ya kuwekewa meno ilikuwa nachangia changiwa, maji watu walitoroka, lakini by the way watu walitoroka, lakini by the way msanii hawezi kufa moyo. Msanii ataendelea kuwa na hivi na meno yake tu hivi, lakini Mungu atamjalia, atakuwa msanii mkubwa na kila kitu itakuwa sawa.
Sasa msanii, si utupee tuimbie wimbo yako moja ambao umetoa.
Nimetoa. Yeah, msanii Yesu ametenda maajabu, ametenda maajabu, ametenda maajabu kwa mama, ametenda maajabu kwa wazee. Kila Yesu ya twende kwa maajabu, nimetenda hii maajabu, Mungu umetenda hii maajabu, nimepiga kimagoti, mimi ni muamini Mungu wangu. Hiyo ndio song yangu nimetoa, hii ndio gospel. Mimi naamini Mungu na kila kitu iko sawa.
Sawa.